Kuwa kama ushabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ni lazima mijadala yetu tuiondoe kwenye ushabiki, twende kwenye uhalisia na kuhakikisha hofu ambazo watu wetu wanazo zinaondolewa. Bahati mbaya sana, mjadala kwenye bunge haujaweza kuondoa hofu za wananchi na haujaweza kuondoa mashaka ya wananchi. Bado kuna mkanganyiko katika nchi yetu, na wito wetu kwa kwanza kwa serikali ni lazima itoe maana, itafsiri hili jambo maana yake nini, kwa sababu watu wana mashaka. Sisi tuna mashaka, nyinyi mna mashaka. Hamna mashaka? Hamna mashaka? Wangapi wanasema na mashaka na hofu? Hii ndio hali halisi katika nchi yetu. Sasa kuna kasoro kadha wa kadha katika lile azimio la bunge, na sisi tuliwapa wabunge namna ya kushughulika nayo, lakini kuna namna ya kurekebisha zile kasoro. Lazima wabunge wafanye kazi. So wabunge wameshamaliza, serikali ifanye kazi ya kukaa na wale wenzao wa kutoka Dubai kurekebisha zile kasoro, kuhakikisha ya kwamba maslahi ya nchi yanazingatiwa kwa kiwango kikubwa. Sisi tuna mambo matatu muhimu ambayo leo tunataka serikali yafanyie kazi kama chama cha siasa. La kwanza, kwa mujibu wa lile azimio lilopitisha jana wabunge na kwa mujibu wa ule mkataba kati ya serikali na yetu na serikali ya Dubai, IGA, Intergovernmental Agreement, wale wawekezaji wanapaswa kuanzisha kampuni hapa Tanzania ili ile kampuni ndiyo iwekeze bandarini. Sisi ACT Wazalendo tunasema kampuni hiyo itakayoanzishwa iwe na umiliki sawa kwa sawa kati ya serikali na hao wawekezaji, yani 50 kwa 50, ili tuweze kuwa na control ya kila kitu ambacho kinaendelea hapa. La pili, mikataba yote ambayo tunaingia baada ya hili azimio iwe na hiyo kampuni ambayo sisi tuna asilimia 50 na sio hiyo kampuni ambayo inakuja kuwekeza. La tatu, mkataba ambao azimio ambao bunge limepitisha linatoa kitu kinachoitwa exclusivity kwa mwekezaji, kwamba mwekezaji huyu atakuwa na haki ya kwanza kuamua uwekezaji wowote kwenye bandari zetu. Sisi tunasema asiwekeze kwenye bandari shindani na bandari zetu, sababu sisi tunashindana na Mombasa. Akiwekeza Dar es Salaam, akawekeza na Mombasa, maana yake ni kwamba ataweza kutumia taarifa za Dar es Salaam kuwapa faida Mombasa. Kama sisi tunampa yeye exclusivity, na yeye lazima atupe exclusivity. Kwa hiyo lazima serikali iende ikafanye amendments kwenye huu mkataba, kuwe na addendums kwenye huu mkataba ili kuhakikisha ya kwamba exclusivity ni ya pande zote, sio upande wetu peke yake.
Lugala kweke mtijika wote maslahi.